Kaunti ya Mombasa.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Familia ya afisa Benedict Kabiru aliyetoweka nchini Haiti katika shughuli za kikazi imefanya ibada ya misa maalum ya kumbukumbu, wakisema kwamba wamechoka kusikia ahadi za uongo kutoka kwa serikali kuhusu aliko mpendwa wao. Leo ikiwa ni siku 53 tangu kutoweka kwake, familia ikisema kwamba wapo tayari kupokea ripoti yoyote ile kutoka kwa serikali kuhusu mtoto wao. Mwanahabari wetu Kimaku Chege alijumuika katika ibada hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Nyumbani kwa afisa Benedict Kabiru, kijiji cha Dhamanda, Kikuyu, kaunti ya Kiambu, familia, majirani na waumini wamekongamana katika ibada ya misa maalum, lengo kuu likiwa kumkumbuka mwana wao baada ya kukosekana kwa takriban miezi miwili sasa. Wanaeleza hali halisi wanayopitia tangu kupokea taarifa kumhusu Kabiru, na haijakuwa safari rahisi kwao.
53 days, kusema ukweli ni siku mingi sana, kukula, kujaribu kusimamisha bibi, kusimamisha watoto, kusimamisha my brother, kusimamisha hata watu wote sasa wa familia wamekuwa disorganized.
Aidha, wanahoji kuwa kuwekwa gizani na serikali kumekitia chumvi kidonda, wakishindwa kustahimili uchungu huo.
Tunaomba tu serikali ikubali, ione maumivu tuko naye. Kukosa hatujui chochote inaendelea. Tuko na shida mingi, tuko na maumivu hiyo, na tuko na kuvumilia kwingi, tuko na distress kubwa sana.
Wakati huo huo, wanaishinikiza serikali kuwapa taarifa rasmi iliyoandikwa, wakisema kwamba kwa muda huo wote serikali haijatoa tangazo lolote kuhusu kutoweka kwa Kabiru.
All it have been oral. We want a written information, written statement stating that it is Benedict Kabiru Kuria who is missing and what they are doing.
Kwa sasa familia hiyo imesema kwamba wamefika mwisho na hatma ya mwana wao wameiacha mikononi mwa Mwenyezi Mungu.
Kila kitu nimeachia sasa Mungu. Sasa hata si serikali, sasa kila kitu nimeachia Mungu, hii giza atoe na chochote kitatokea, I'm ready to receive from now. I'm ready to receive any information, iwe mzuri iwe baya. Sasa niko ready kuipokea, ndio sasa niweze kusonga mbele.
Kimaku Chege, KTN, kaunti ya Kiambu.
Na wenye magari wamehimizwa kuchukua tahadhari zinazofaa na kuhimiza